Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefanya ziara katika wilaya ya Namtumbo ambapo ameshuhudia ujenzi wa shule mpya ya Samia Suluhu Hassan ambao unatekelezwa kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari kwa gharama ya shilingi bilioni 4, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hiyo. Pamoja na kuweka msingi wa ujenzi wa shule hiyo, Waziri Mkuu ametoa maagizo kwa watumishi wa umma.
Tumejitokeza hapa mjadala kwenye jamii. Kila kiongozi mkuu anapokwenda kutembelea anabaini madude huko. Rais anakwenda kugundua madude huko, makamu wa rais anagundua madude huko, waziri mkuu anagundua madude huko, wakati viongozi wako kwenye eneo lile lile wanaitembelea miradi, hayo madude wanayaona, hawachukui hatua. Hili si jambo jema kwenye utumishi wetu wa serikali. Kwa hiyo nimewasisitiza wakuu wa wilaya wote kwenye halmashauri zao wawasimamie wasimamizi wa miradi wakiwa wakuu wa idara kwenye halmashauri zao. Kila mkuu wa idara na mradi wake lazima uwe na ubora na wananchi waone ubora wake. Na nilipokuwa nawaagiza haya, kwa bahati nzuri nilikuwa na mwenyekiti wa CCM mkoa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii. Chama cha Mapinduzi ndicho ndio kimeunda serikali hii. Sisi waajiriwa ndani ya serikali tumeajiriwa na Chama cha Mapinduzi na tunalipwa mshahara na Chama cha Mapinduzi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye anayetoa fedha kuja kujenga mradi kwa wananchi. Na hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye kitabu kinachoitwa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo sisi serikali tumekabidhiwa tutekeleze yale ambayo chama kimetaka. Mimi nimewaambia wazi watumishi wa umma, kwanza, sitakubaliana na mtu yoyote atakayesababisha kiongozi wa nchi au rais wangu alalamikiwe. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kushughulika na yeye kabla lawama hazijamfika Mheshimiwa Rais. Namtumbo oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa nini nimelisema hili kwamba sitakubaliana na mtumishi yeyote atakayesababisha lawama kwa mkuu wangu wa nchi au mkuu wetu wa nchi? Kwa sababu ametoa maelekezo mazuri sana rais wetu ya nini kifanyike kwa kila eneo, kwenye elimu, afya, kilimo na maeneo mengine yote. Na ametoa fedha kwenye maeneo hayo ili kujenga miradi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na fedha imefika kila halmashauri nchini. Sasa fedha umepewa mkuu wa idara, simamia mradi, mradi hauendi. Hatuna sababu ya kukuvumilia wewe tukisubiri lawama zirudi kwa mkuu wa nchi. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kuwa mkuu wa nchi halaumiwi, na kabla hajalaumiwa tutashughulika na anayesababisha lawama. Lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa uko hapa, neki wetu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wa wilaya wa chama na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii mko hapa. Mmetukabidhi serikali ilani tuitekeleze ili tuje kuitetea mwaka 2025 wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja hapa kuleta mrejesho na kuomba ridhaa mpya. Nataka niwaambie, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kutetea Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba ilani ile inatekelezwa na serikali. Popote nitakapopita palipoelekezwa na Chama cha Mapinduzi mradi huu ujengwe na pesa imeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutekeleza mradi huo, alafu mradi hautekelezwi, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kucheza na huyo ambaye atasababisha ilani hii kutotekelezwa. CCM oye! Na kwa maana hiyo, watumishi wenzangu wa serikali, kila mmoja azingatie majukumu yake, na kila aliyepewa dhamana kusimamia asimamie kwa.
Kwa weledi mkubwa na uaminifu mkubwa eneo hilo, na tuone miradi kishamiri yenye ubora itakayodumu kwa muda mrefu. Hili ilikuwa lazima tuelezane tena, wakuu wa idara. Nilikaa na nyie mwezi wa 11, niliwaambia msimamo wa serikali katika kusimamia miradi ya maendeleo, katika kudhibiti matumizi ya fedha serikali ili yalete manufaa kwa wananchi. Na wananchi mko hapa, nataka niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu. Nataka niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na imani na mkuu wa serikali ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ni rais imara na rais aliyetoa maelekezo kwa ajili yenu. Nataka niwaambie wananchi, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na ilani yake, ilani bora yenye uweledi ambayo imetoa maelekezo na pesa inakuja kwa ajili ya kutekeleza ilani hiyo. Tutakachofanya sasa ni kuhakikisha kuwa tunasimamiana. Nimewaagiza pia wakuu wa idara, isemeeni hii miradi tunayoijenga. Wilaya ya Namtumbo leo tuna vituo 5 vya afya. Kuna wanamtumbo wengine hawajui kituo kingine kiko wapi. Lakini jukumu letu sisi watumishi tunaoshughulikia miradi hii tuwaambie wananchi kwamba kwenye wilaya hii katika miezi mitatu hii tumefanya 1, 2, 3, 4, ili kila mwanamtumbo ajue kwamba wilaya ya Namtumbo tuna vituo vya afya 5, tuna hospitali ya wilaya, zahanati sijui 10 na ngapi, na wapi umeme umekwenda, wapi tumepata kitu gani. Hilo ni jukumu la sisi wakuu wa idara, na hatuna shida kuisemea miradi. Tuna vyombo vya habari hivi vyote hivi na redio za nyumbani nyumbani zipo, kina Jogoo FM, wakina Selu FM. Nenda mkuu wa idara kwenye redio, nenda kwenye television, waambie wanamtumbo kwamba katika wilaya yetu katika kipindi hiki yote imekamilika au imefikia asilimia kadhaa, ili wanamtumbo wajue nini serikali yao inafanya. Lakini nimewaambia pia wakuu wa idara hawa, msisemee tu miradi, isemeeni serikali yenu ambayo nyinyi ni waajiriwa, namna inavyofanya kazi, kwamba serikali hii inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kujenga zahanati. Tumeshajenga hapa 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 hapa. Leo hii kuna bilioni 3, bilioni 4 ziko hapa zinajenga sekondari. Wananchi wengine ndio kwanza wamesikia leo. Ndio wamesikia leo kwamba kuna bilioni 4 hapa. Hiyo ni kazi yetu sisi kuwaambia wananchi nini kinaendelea hapa. Nimesema na serikali inayotekeleza miradi, msiache kukisemea Chama cha Mapinduzi, ndicho chenye ilani iliyoelekeza mradi huo uwepo. Mtumishi wa serikali, serikali ya Chama cha Mapinduzi, unaachaje kusemea Chama cha Mapinduzi? Na msiishie hapo, nenda mumsemee mkuu wa nchi aliyetoa ridhaa ya na miradi hiyo kwenye maeneo hayo, ambaye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sema wazi. Haya tukiyatekeleza, wananchi wa Namtumbo watakuwa na uelewa mpana. Hivyo hivyo Mbinga, Tunduru na maeneo mengine, na Tunduru wapi huko Mbamba Bay hiyo. Mwisho mkoa mzima wa Ruvuma, wana Ruvuma watakuwa wanajua serikali yao inafanya nini, Chama cha Mapinduzi itakuwa inafanya nini, na ni miradi ipi imetekelezwa kwenye maeneo haya. Sasa haya nimeyasema ili wananchi mlioko leo, wazee maarufu mnaojua historia ya Namtumbo, muone namna wilaya hii inavyopata mafanikio leo hii kupitia serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.